Rais asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa dhati ya moyo ni kushukuru wewe binafsi kwa maelekezo yako ambayo umeyatoa kwetu sisi viongozi, kwa maana ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara zetu za maji. Tulifanya ziara mwaka juzi Kizimkazi, wanadimbani, wanamkunguni, wana Kizimkazi, kilio chao kikubwa kilikuwa maji. Na wewe Mheshimiwa Rais ukatupa maelekezo sisi Wizara ya Maji tufanye kazi kwa mashirikiano, tufanye kazi ambayo itakayoacha alama. Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo umetupa, kazi tumeifanya leo, wana Kizimkazi wanapata huduma maji safi na salama. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo hapa tuliyoifanya, moja, uboreshaji wa chanzo. Chanzo chetu sasa hivi kina uhakika wa kuzalisha maji lita milioni 2.4, lakini mahitaji ya maji kwa hapa Kizimkazi ni lita 500,000. Lakini pia tumejenga tenki zaidi ya lita milioni 1. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kizimkazi, hakuna sababu, hakuna kisingizio chochote cha wananchi wa Kizimkazi na wawekezaji kuja kuwekeza hapa Kizimkazi. Hii ni kazi ambayo imefanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii pia kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa kazi na mashirikiano makubwa ambayo tumeyafanya. Alimtuma makamu wa rais, aliweka jiwe la msingi, lakini pia alimwelekeza waziri wa maji pacha wangu kaka yangu Nadri pamoja na Seif Kombo ambaye ni naibu waziri, katibu mkuu kaka yangu Kilangi, lakini pia kule bara Juma waziri na naibu katibu mkuu dada yetu Rozi. Tulifanya kazi kwa umoja na mshikamano. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais, tunachotaka kukuhakikishia sisi wasaidizi wako hatutokuwa kikwazo katika dhamira yako ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais, ulivyohutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulitupa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji. Ulisema ya kwamba wewe ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa taifa hili wanateseka juu ya adha ya maji. Na ukaenda mbali ukunielekeza mimi waziri wa maji, ukaniambia nikizingua tutazinguana. Mheshimiwa Rais, hatutozingua. Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo umetupa, tumefanya mabadiliko makubwa katika wizara yetu ya maji. Kipindi kile kabla ya uanzishwaji wakala wa maji vijijini RUWASA, hali ya upatikanaji wa maji ilikuwa 50%. Baada ya uanzishwaji wa wakala wa maji na kufukuza mainjinia, nataka nikueleze, ulitupa tufike 85% kipindi cha 2025. Mheshimiwa Rais, dhamira na lengo ambalo umetupa tumelitimiza. Tulishindanishwa na World Bank nchi zaidi ya 50, tukapewa programu inaitwa P4R. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo na jitihada ambazo umezifanya katika mashindano yale, nchi ya Tanzania tunaongoza miaka miwili. Hii ni kazi ambayo umeifanya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na 85% uliotupa ukatuambia mbali, tunajua 85% umeifikia. Yapo baadhi ya maeneo wana changamoto ya maji, unapata ukakasi pamoja na jitihada kubwa zimefanyika, lakini unakuta mtu anatuma kijiji kimoja anasema miaka 60 ya uhuru hakuna chochote kilichofanyika. Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji kupitia maelekezo yako tumefanya tathmini ya wizara yetu ya maji. Nchi yetu ya Tanzania ina vijiji takriban 12,333. Kupitia wakala wa maji vijijini tumeshafika vijiji 10,758. Tumebakisha vijiji 1,575 tu. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tunazo fedha ambazo tumezipata katika kipindi hiki cha miaka 5, hakuna kijiji kitakachokosa miundombinu ya maji. Tutafanya kazi usiku na mchana, na tumeanzisha program katika vijiji 1,500 vilivyobaki. Tumeweka kauli mbiu 1575, tupo site kikazi zaidi. Mheshimiwa Rais, tutafia site katika kuhakikisha dhamira yako inatimia.
Mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa dhati ya moyo nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Kila tulipokuja ametueleza hapa kuna changamoto hii, hakikishieni mnatua. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kizimkazi, kuwa na mbunge aina ya Mheshimiwa Wanu hapatikani kila mahali. Kuwa na mbunge aina ya Mheshimiwa Wanu hapatikani kila wakati. Mmempata, lazima mumtumie kwa maslahi ya wanakizimkazi. Mheshimiwa Wanu oye! Mheshimiwa Wanu safi. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, kwa dhati ya moyo nimpongeze Mheshimiwa diwani wa hapa. Kwa kweli yule baba amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri. Masheha, mkuu wetu wa wilaya, mkuu wa mkoa, jamani tuwape maua yao. Mheshimiwa Rais, kwa namna ya kipekee nikushukuru, nikushukuru, nikushukuru sana. Umetoa maelekezo kwa sisi mawaziri twende katika nchi nzima. Mimi nilipangiwa mkoa wa Manyara. Nataka niseme Mheshimiwa Rais, kazi ambayo umeifanya katika taifa hili hautosahaulika. Nilikuwa najua tu mafanikio kwenye eneo la maji, lakini ulivyotuelekeza sisi mawaziri wa maji, nilivyofika kule katika eneo la afya, nimeona sura ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nilivyofika katika maeneo ya umeme, nimeona sura ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona masoko makubwa, tumeona barabara katika kuboresha miundombinu. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, Watanzania wana shukrani, usichoke kuwapigania Watanzania. Sisi wasaidizi wako tupo pamoja na wewe na Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu sana katika kuzungumza na wananchi wa Kizimkazi.